Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mnyama, unafahamu ya kwamba sasa hivi mnyama anatamba kweli kweli, mnyama anawika, sio tu kwenye eneo la kimpira, yani nazungumzia mashindano ambayo anayashiriki, hapana, nazungumzia pia katika nyakati za usajili. Mnyama anaupiga mwingi hatari kweli kweli. Kwenye kombe la shirikisho anasubiri tu draw ya robo fainali itakapoweza kupangwa, tutakwenda kujua anakwenda kukutana na nani. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kutega masikio na macho yako kuna hii channel kujua kwamba pindi ambapo itakuja taarifa hiyo itakuweza kusogezea. Lakini leo nimekusogezea taarifa kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli ambaye taarifa inasema ya kwamba ni mnyama yuko pure kabisa sasa hivi, sio tena masuala ya kijani na njano yale, hapana. Sasa hivi yeye ni mwekundu kabisa. Nini ambacho kimemfanya Max Nzengeli kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans na kutua kwenye kikosi cha klabu ya Simba Sport Club ambavyo taarifa inasema? Mimi nimekusogezea hapa uweze kujua kila kitu, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele, kwani kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni chaneli yako, unapaswa kuweza kufanya hivyo. E bana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa sasa kinaelekea katika michezo yake ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuzisaka pointi tatu muhimu ambazo zitakazowawezesha kutetea ama kuchukua lile taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa kipindi cha miaka mitatu wamekuwa wakijifutia machozi tu wakiona linapita pale mitaa ya Msimbazi ikielekea Twiga na Jangwani kule kwenye maskani ya Young Africans. Mara tatu mfululizo miaka mitatu wamekuwa wakilishuhudia likipita, lakini safari hii wameweza kuona kama mwanga huu hapa mbele yao mara baada ya kuweza kukaa kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinafanya vizuri huko kimetangaza kwamba kinakwenda kufanya ubaya ubwela, na ubaya huo ubwela unafanywa kwenye kikosi cha Young Africans. Kumbuka ni kwamba wanakwenda kuchukua jembe ambalo Young Africans wao wenyewe wanashindwa kuelewa nini ambacho kinakwenda kutokea. E bana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kilikuwa kimetuma wawakilishi wake pale DRC ya Congo katika klabu ya Maniema Union kwa ajili ya kwenda kuisaka saini ya Max Nzengeli, hatimaye wameweza kufanikisha kuipata saini hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyozungumza tayari klabu ya Maniema Union imemalizana na klabu ya Simba kwa dau la shilingi milioni 680 ambapo imeweza kutolewa na tajiri mwekezaji mwenyewe rais wa heshima Mohamed Dewji juu ya Max Mpia Nzengeli. Ikumbukwe ya kwamba Young Africans na Max Nzengeli ni mchezaji wao kimkataba kwa sababu yupo bado kwa mkopo, lakini mkopo ule ambao yupo si kwamba ana uwezo wa kutoka pale akaenda Simba kwamba ameuzwa na Young Africans. Hapana, ye pale yupo kwa mkopo, ametoka katika klabu ya Maniema, na taarifa inaelezwa kwamba Maniema ndo anamiliki uhalali wa mchezaji yule, tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wakiamini labda Max Nzengeli amesajiliwa na kikosi cha Young Africans, yuko pale kama sehemu ya kikosi cha Young Africans kwamba akiuzwa pesa watapewa Young Africans, lakini iko tofauti na hivyo ambavyo wengi wanavyozani. Young Africans wao wamepewa kwa mkopo. Kwa hiyo klabu ya Simba yenyewe imemnunua moja kwa moja Max Nzengeli kutoka pale katika klabu ya Maniema Union. Kwa hiyo sasa hivi wenyewe ndio wana uhalali na mchezaji huyo. Kwa hiyo hapo kinachosubiriwa Max Nzengeli kutoka kwenye kikosi cha Simba ni pale ambapo msimu utakapokwenda kumalizika, ambapo ndio mkataba wake na Young Africans utakuwa ukiweza kumalizika. Hivyo basi tutarajie kuweza kuona mkataba unamalizika tu anakwenda kujiunga na pre-season na kikosi cha Simba Sport Club. Kumbuka ya kwamba huu unaendelea kwa mwendelezo wa ubaya ubwela kwa kile kinachoendelea. Kumbuka si mara ya kwanza mchezaji kutoka katika vilabu hivi viwili wakipishana, na huwa sio waga mauziano, ni mtu anamaliza mkataba anakwenda bila kuongeza mkataba huku, au pengine waga ni ubaya ubwela kama hivi.
Hivi. Kwa hiyo tutegemee kuweza kumwona Max Nzengeli akijiunga na kikosi cha Simba akitokea Young Africans akipishana na Clatous na Chama ambaye Chama amekuja ameenda kwenye kikosi cha Young Africans na kuwatelekeza wanasimba wakijiuliza ilikuwaje, mbona ulitukimbia, sasa hivi mambo yako wapi? Umeweza kushuhudia maneno kama hayo wakiweza kumzungumzia kuhusiana na Chama. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona rasmi taarifa kutoka Simba Sport Club kuhusiana na Max.